Josephat Mathias Gwajima, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa kitambulisho cha NIDA kinamthibitisha mtu kwamba ni Mtanzania, inakuwaje sasa wakati mtu anakwenda kutafuta hati ya kusafiria, yani passport, anaombwa vitu vile vile alivyokuwa anaombwa wakati anaomba hati ya kusafiria? Swali la pili, je, serikali haioni sasa umuhimu wa kufanya hiyo namba ya kitambulisho cha taifa kuwa hiyo hiyo namba ya TIN na kuwa hiyo hiyo namba ya mita ya umeme kwa watu ambao wana nyumba zao?
Majibu, Mheshimiwa Hamza Hamis Hamis.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Dr. Askofu Josephat Gwajima, masuala mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapofika wakati tukawa tunamdadisi mtu mara mbili mbili, maanake tumemdadisi kwenye NIDA, lakini pia tunamdadisi tupate maelezo yake kwenye hati ya kusafiria. Swala kubwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tujiridhishe. Kwa hiyo inabidi lazima tufike wakati tumhoji ili tuweze kujiridhisha, kwa sababu hali za mifumo zinabadilika, lakini na hali za binadamu pia zinabadilika. Inawezekana kitambulisho ambacho alikuwa na, kwa sababu vitambulisho pia vina expire date, vinakuwa na date of issue. Kwa hiyo tunataka tujiridhishe kwamba ni yeye na labda alipotokea na mazingira mengine. Kwa ukubwa hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, huwa tunataka kujiridhisha. Lakini swala la pili, je, serikali haioni haja hiyo ya kusema kwamba sasa tuunganishe mifumo? Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni jambo jema na tunalichukua wazo zuri kwenda kulifanyia kazi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu sio Tanzania tu, zipo nchi ambazo tayari zimeshafanya huo mfumo na zinatumia NIDA na kitambulisho chingine. Mheshimiwa
Asante. Tunaendelea wizara hiyo hiyo ya mambo ya ndani ya nchi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Zoezi la kuwapatia Watanzania vitambulisho vya taifa vimechukua muda mrefu sana na imekuwa na sintofahamu. Kuna Watanzania ambao takriban miaka mitatu minne wana namba tu hawana kadi. Nini kauli ya serikali kuhusiana na jambo hili? Kama mmeshindwa, muambie Watanzania kwamba imeshindwa na haiwezekani zoezi hili.
Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Hamis Hamis.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa, ni kweli hili jambo lilikuwa limekwama kidogo, lakini tulikuwa tuna changamoto na sababu ya kwamba hivi vitambulisho vichelewe kidogo. Lakini kikubwa nimwambie Mheshimiwa kwamba bado serikali haijashindwa kuwapatia wananchi vitambulisho. Hivi ninavyokuambia vitambulisho vimeshazalishwa na tayari huko mawilayani vimeshasambazwa. Kikubwa ni kwamba kama kuna wilaya ambayo vitambulisho havijafika, basi tuelezane tujue namna ya kufanya. Lakini vitambulisho tayari vimeshapelekwa. Hivi ni hivi vinazalishwa kwa spidi sio ile ya kawaida, lakini kwa ufupi ni kwamba vitambulisho vinazalishwa na vitawafikia wananchi ili waweze kupata hiyo huduma ya vitambulisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.